Jirani, njoo salimie kidogo, njoo tukusalimie kidogo.
Huyu ni Yesu.
Amina.
Hapa.
Ama wewe pia unasalimiana Amina.
Jameni, tafadhali.
Unaitwa nani mzee?
Mimi ni Ronda niongeza. Huyu ni Yesu wa Tongareni.
Na Yesu Kristo unamjua?
Mi sijui, lakini yeye ni Yesu.
Wewe
Anatuombea. Tumekaa hapa vizuri, hapa ni kwangu.
Wapi kule?
Kwa hii nyumba.
Sasa mzee, unaamini huyu amewahi kwenda huko mbinguni akaishi alafu akarudi tena?
Sijui la maoni yake ndiye nampelekanga mbinguni.
Guy, anyway.
A few moments later.
Kama hii sura inaogelea mji mtakatifu ndio bibi harusi. Huyu mke wako sasa anaigilia wapi kwa andiko gani?
Ni kazi ya Mungu.
Kwa hivyo
Kazi ya Mungu haikosolewi.
Haina jibu.
Maana hata maandiko ilisema ya kwamba wangelikuwa wanaandika mambo tu yenye litendeka, vitabu havingetoshea.
Kwa hivyo hiyo ya kujibu ya kwamba wewe mahali ambapo mke wako halisi mama ya watoto wako anaigilia, hiyo haina jibu kwa andiko.
Sasa lugha ulikuwa unazungumza lugha gani kabla ya kuja mara ya pili? Ile mara ya kwanza ulikuwa unazungumza lugha gani?
You think say they wise?
Hiyo yote ilikuwa ni mapenzi ya Mungu.
Sawa, lugha ipi? Mapenzi ya Mungu.
Sasa unajua ndugu amekusia, kuna vitabu ambavyo vinakusia, kuna maswali mengine haitakikani. Yani ya msaa ni mbaya.
Sina mzaha, sina mzaha kabisa.
Mtazamaji.
Mimi ukiniuliza naelewa lugha ngapi, nitakwambia mimi Kiingereza naelewa, Kiswahili naelewa, Kikuyu nazungumza, Kijaluo naelewa, Kikamba naelewa, Kiembu naelewa, na hata Kiluhya kidogo kidogo mkinifunza nitashika.
Continue. Chai. Chai.
Hasa wewe huko huko wakati wa huko awali, swali kukuuliza ulikuwa unazungumza lugha ipi? Sina mzaha mimi, sina mzaha kabisa. Yesu tunayemsoma katika Biblia ama katika Qur'ani alikuwa si Mswahili, alikuwa si Mkenya, ana lugha yake aliyokuwa anazungumza. Leo huko
Na leo ni Mkenya, Mungu amemleta Kenya mara ya pili.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Kwa hivyo unakumbuka yaliyokuwepo au ulisahau?
Kulingana na swali lako nitakujibu hivi. Yote ilikuwa ni mapenzi ya Mungu. Hata leo hii pia ni mapenzi ya Mungu. Na alisema mimi nalikuwepo tangia mwanzo. Sasa kuna maswali ambayo Roho wa Mungu ananishuhudia kwamba unapoulizwa maswali mengine tunaweza kuwa tunataka kumkosea Mungu.
Kivipi?
Maana siku moja miaka iliyopita nilipoingia hekaluni nasoma maandiko,
What the hell?
nikasema sasa imekamilika, na makuhani wanainuka wanataka kunishika.
My God.
Nilichiendea sangu.